Halo dada, njoo nyumbani haraka.
Wananiuliza mbona unacheka, hawajui moyo wangu umejaa majeraha.
Baba amezidiwa.
Navaa tabasamu kuficha maumivu, lakini usiku machozi ndiyo ukweli wangu. Behind the smile,
Nyuma ya tabasamu.
naficha huzuni, naonekana salama.
Hali ni mbaya sana tena sana kwa Sandra. Ukiangalia Adrian ameamua kulipiza kisasi kwa Sandra kwa sababu aliweza kumchania nyaraka ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya kusaini mkataba. Sasa kilichokuja kufanya Adrian kuweza kulipiza kisasi ni kuona kabisa Sandra anadharau. Akaenda ofisini kwake akatengeneza plan na officially imefanikiwa. Lakini sasa kibaya zaidi ni kwamba mzee wake, baba yake na Sandra kazidiwa sana kiasi kwamba inahitajika pesa ndefu sana. Pesa itatokea wapi? Sandra hana kazi, mdogo wake ndio hivyo tena na ujauzito, na Sandra bado hajafahamu kinachoendelea. Imagine ungekuwa Sandra, ungefanya nini hapo? Hebu niandikie kupitia comment section, lakini twendeni tukamwombe sana Sandra kwenye comment section hapo. Mungu amsaidie tu, kwa sababu matatizo yamefatana kweli kweli. Sasa sijajua ni kipi ambacho kitatokea. Nikwambie karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapa basi hujachelewa kabisa. Tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili kuanza kupata update na taarifa zote ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap. Mambo ni mabaya sana kwa upande wa Sandra kwa sababu kila kitu ambacho alitaka aweze kukifanya kikae kwenye mstari kimekuwa tofauti na vile alivyoamua kukifanya. Adrian ameamua kulipiza kisasi kabisa, kwa maana hadi sasa hivi Sandra yupo kwenye mtihani mgumu sana, tena sio mtihani tu, bali yupo kwenye changamoto kubwa sana. Amepoteza kazi yake ambayo ilikuwa inamuingizia chochote kitu, anaitunza familia yake, na mzee wake kazidiwa vibaya sana, na sidhani kama mzee huyu atapona. Vipi kwa upande wako, mzee wake na Sandra atapona kweli au ndo itakuwa kwa heri? Na vipi kuhusiana na Adrian, kwa nini ameamua kumpa kisasi kizito namna hii? Sandra atamsamehe kweli Adrian kwa hiki ambacho kinaendelea? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, lakini pia nakuomba sana subscribe YouTube channel yetu at Bongo Recap kwa ajili ya kujifunza zaidi. Sasa baada ya Adrian kuweza kukutana tena na Sandra, kuweza kuchaniwa zile nyaraka, Adrian akaamua kulipiza kisasi kwa sababu hiyo ishaonekana kwamba Sandra anamtania Adrian. Kila kitu ambacho alikuwa anakifanya Adrian, Sandra amekuwa akiingilia. Sasa naye Adrian amefanya comeback. Wazungu wanakuambia utakachonifanyia nami nitakufanyia. Do me I do you. Ukinifanyia na mimi nitakufanyizia. Bato la Adrian pamoja na mdogo wake Rio ni la moto kweli kweli. Rio anachukua gari ofisini na anaondoka nalo bila ruhusa ya kaka yake ambaye ni Adrian, na muda huo anakwambia yeye hajali chochote wala lolote. Anachofahamu kwamba na yeye ni miongoni mwa watu kwenye familia, hivyo Adrian asimpangie chochote kile. Adrian sio bosi wake kama watu wengine ambao wanafikiria ni bosi wake, lakini Adrian yeye ni kaka yake, kwa hivyo na yeye ana nafasi ya kufanya chochote kile ambacho anakitaka. Akitaka gari atachukua, akitaka kitu fulani atachukua, lakini haya masuala ya kuombana msamaha, sijui hivi hivi, sijui nikitaka kufanya kitu fulani nikuombe ruhusa, Rio anakataa kabisa huo uteja. Imagine mdogo wako anakupanda kichwani namna hii, wewe ungekuwa kaka mtu ungefanyaje hapa? Wewe ungekuwa Adrian ungemfanya nini Rio? Maana unaonekana dharau zimezidi kichwa sasa, na sio hivyo tu, anakuonyesha dharau mbele ya watu wazima kabisa na bado anataka kukupanda kichwani. Wewe ungekuwa Adrian ungeamua nini? Hebu niandikie kupitia comment section hapo. Hii ni Bongo Recap. Sasa upande wa Prince huku anamwambia Anna atoe kabisa ujauzito. Tuliona kwenye episode iliyopita Anna amegoma kutoa ujauzito na anasema hawezi kabisa kuweza kutoa ujauzito. Lakini this time around Prince anaonekana anatumia nguvu kubwa zaidi, kumshawishi Anna atoe ujauzito, Prince kuweza kutoa ule ujauzito, huku akimwambia kwamba lengo lake ni kuweza kuendelea na maisha mema.
Lakini bado Anna anakuwa mgumu sana kukubaliana na
Just imagine kama akitoa ujauzito ataendelea vipi? Lazima kuna kitu kitaingia. Ile nafsi.
Ya kuua itaanza kumtafuna, na ndio maana Anna hataki kabisa kuweza kutoa ujauzito. Anamwambia kabisa Prince, nifanye vyovyote vile, lakini kutoa ujauzito ndugu yangu mimi siwezi, siwezi kabisa kutoa ujauzito. Lakini bado Prince anatumia nguvu kubwa sana, energy kubwa sana, ili mradi tu Anna akubali kutoa ujauzito. Anna analia sana, anambembeleza sana Prince, lakini Prince anakuambia nampenda. Prince anampenda Anna, lakini bado hataki ule ujauzito kwa muda ule. Sasa swali ni kwamba ni kweli anampenda au anamuigizia tu? Kwa sababu maneno yake anakuambia Anna nakupenda sana, lakini kwa sasa hivi siko tayari kuweza kupata mtoto, wewe bado mdogo, wewe bado unasoma, yatakuharibia maisha yako, kwa hiyo ni bora zaidi utoe ujauzito. Lakini Anna anaweka vipingamizi. Neno la mwisho ambalo nilikumbuka kutoka kwa Prince ni kwamba Anna nakupenda sana. Swali ni kwamba ni kweli anampenda au ni vile tu anataka aweze kutoa ujauzito alafu baada ya hapo ajichenge, kwa sababu Prince amesema kama Anna akilazimisha kuendelea kubaki na huo ujauzito basi atafute baba wa kuilea hiyo mimba, lakini Prince kwa wakati huu hayuko sawa na hayuko tayari kabisa. So Anna anarejea kwa dada yake Sandra akiwa na huzuni mkubwa sana, lakini Sandra yeye ndio baba, yeye ndio mama, yeye ndio kaka, yeye ndio dada. Jambo ambalo analifanya ni kumpoza tu mdogo wake ambaye ni Anna, kwa sababu mama yake tayari ameshafariki dunia. Lakini muda huo mzee wake naye anaumwa sana, hivyo kila siku Sandra anapambana sana tena sana ili mradi aweze kupata pesa, aweze kumnunulia mzee wake dawa na pia maisha mengine yaendelee. Lakini imekuwa ni changamoto kubwa sana, akifikiria changamoto anazopitia, maisha ambayo anapitia, kukosa kugongwa na gari kila siku, mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli. Sasa sijajua itakuwaje, ataweza kufaulu huu mtihani, kwa sababu yeye ndio miongoni mwa watu ambao wanapambana zaidi kutimiza ndoto za familia yake. Lakini tayari Adrian ameweza kuingia kwenye maisha ya Anna, ameweza kuingia kwenye maisha ya Sandra, ameweza kuingia kwenye maisha ya watu ambao ni maskini, watu ambao wanajitafuta, watu ambao wanaona kabisa pesa yao ni ngumu kuweza kuipata. Sasa wewe unazungumziaje kuhusiana na hili? Alichokifanya Adrian ni sahihi ama sio sahihi? Na vipi kuhusiana na mzee wake na Anna, atapona au ndo itakuwa bye bye, hawezi tena kupona? Na vipi Sandra akija kufahamu kwamba mdogo wake Anna ana ujauzito, ana mimba, hali ya kuwa bado anasoma, atachukua reaction vipi? Hali yake itakuwaje? Hemu niandikie kupitia comment section hapo. Lakini pia kabla hujaenda kwenye comment section, nakuomba sana subscribe YouTube channel yetu ya Bongo Recap, na pia unikomentia hapo chini kwa kile ambacho unaona sasa hivi. Unamwombea sana nani, Anna au unamwombea sana Sandra au baba yake na kina Sandra? Na vipi hadi sasa hivi uko timu gani? Team Adrian au uko team Sandra? Kwa sababu bato limekuwa ni kubwa kweli kweli. Anna atafanya nini? Baba yake amezidiwa na yeye ana ujauzito pia. Sandra atafanya nini? Baba yake amezidiwa, amefukuzwa kazi pia, atapata wapi pesa? Hebu niandike kupitia comment section hapo, na maombi yako moja kwa moja yanaenda kwa nani, na pia uko timu gani hadi sasa? Hii ni Bongo Recap.
Wananiuliza mbona unacheka, hawajui moyo wangu umejaa majeraha. Navaa tabasamu kuficha maumivu, lakini usiku machozi ndiyo ukweli wangu. Behind the smile,
Nyuma ya tabasamu,
naficha huzuni, naonekana salama.
Lakini bado Anna anakuwa mgumu sana kwa kukubaliana na Prince kuweza kutoa ule ujauzito, huku akimwambia kwamba lengo lake ni kuweza kuendelea na maisha mema. Just imagine kama akitoa ujauzito ataendelea vipi? Lazima kuna kitu kitaingia, ile nafsi ya kuua itaanza kumtafuna, na ndio maana Anna hataki kabisa kuweza kutoa ujauzito. Anamwambia kabisa Prince, nifanye vyovyote vile, lakini kutoa ujauzito ndugu yangu mimi siwezi, siwezi kabisa kutoa ujauzito. Lakini bado Prince anatumia nguvu kubwa sana, energy kubwa sana, ili mradi tu Anna akubali kutoa ujauzito. Anna analia sana, anambembeleza sana Prince, lakini Prince anakuambia nampenda. Prince anampenda Anna, lakini bado hataki ule ujauzito kwa muda ule. Sasa swali ni kwamba ni kweli anampenda au anamuigizia tu? Kwa sababu maneno yake anakuambia Anna nakupenda sana, lakini kwa sasa hivi siko tayari kuweza kupata mtoto, wewe bado mdogo, wewe bado unasoma, yatakuharibia maisha yako, kwa hiyo ni bora zaidi utoe ujauzito. Lakini Anna anaweka vipingamizi.
Neno la mwisho ambalo nilikumbuka kutoka kwa Prince ni kwamba Anna nakupenda sana. Swali ni kwamba ni kweli anampenda au ni vile tu anataka aweze kutoa ujauzito alafu baada ya hapo ajichenge, kwa sababu Prince amesema kama Anna akilazimisha kuendelea kubaki na huo ujauzito basi atafute baba wa kuilea hiyo mimba, lakini Prince kwa wakati huu hayuko sawa na hayuko tayari kabisa. So Anna anarejea kwa dada yake Sandra akiwa na huzuni mkubwa sana, lakini Sandra yeye ndio baba, yeye ndio mama, yeye ndio kaka, yeye ndio dada. Jambo ambalo analifanya ni kumpoza tu mdogo wake ambaye ni Anna, kwa sababu mama yake tayari ameshafariki dunia. Lakini muda huo mzee wake naye anaumwa sana, hivyo kila siku Sandra anapambana sana tena sana ili mradi aweze kupata pesa, aweze kumnunulia mzee wake dawa na pia maisha mengine yaendelee. Lakini imekuwa ni changamoto kubwa sana, akifikiria changamoto anazopitia, maisha ambayo anapitia, kukosa kugongwa na gari kila siku, mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli. Sasa sijajua itakuwaje, ataweza kufaulu huu mtihani, kwa sababu yeye ndio miongoni mwa watu ambao wanapambana zaidi kutimiza ndoto za familia yake. Lakini tayari Adrian ameweza kuingia kwenye maisha ya Anna, ameweza kuingia kwenye maisha ya Sandra, ameweza kuingia kwenye maisha ya watu ambao ni maskini, watu ambao wanajitafuta, watu ambao wanaona kabisa pesa yao ni ngumu kuweza kuipata. Sasa wewe unazungumziaje kuhusiana na hili? Alichokifanya Adrian ni sahihi ama sio sahihi? Na vipi kuhusiana na mzee wake na Anna, atapona au ndo itakuwa bye bye, hawezi tena kupona? Na vipi Sandra akija kufahamu kwamba mdogo wake Anna ana ujauzito, ana mimba, hali ya kuwa bado anasoma, atachukua reaction vipi? Hali yake itakuwaje? Hemu niandikie kupitia comment section hapo. Lakini pia kabla hujaenda kwenye comment section, nakuomba sana subscribe YouTube channel yetu ya Bongo Recap, na pia unikomentia hapo chini kwa kile ambacho unaona sasa hivi. Unamwombea sana nani, Anna au unamwombea sana Sandra au baba yake na kina Sandra? Na vipi hadi sasa hivi uko timu gani? Team Adrian au uko team Sandra? Kwa sababu bato limekuwa ni kubwa kweli kweli. Anna atafanya nini? Baba yake amezidiwa na yeye ana ujauzito pia. Sandra atafanya nini? Baba yake amezidiwa, amefukuzwa kazi pia, atapata wapi pesa? Hebu niandike kupitia comment section hapo, na maombi yako moja kwa moja yanaenda kwa nani, na pia uko timu gani hadi sasa.
Lakini bado Anna anakuwa mgumu sana kukubaliana na
Hii ni Bongo Recap. Prince kuweza kutoa ule ujauzito, huku akimwambia kwamba lengo lake ni kuweza kuendelea na maisha mema. Just imagine kama akitoa ujauzito ataendelea vipi? Lazima kuna kitu kitaingia, ile nafsi ya kuua itaanza kumtafuna, na ndio maana Anna hataki kabisa kuweza kutoa ujauzito. Anamwambia kabisa Prince, nifanye vyovyote vile, lakini kutoa ujauzito ndugu yangu mimi siwezi, siwezi kabisa kutoa ujauzito. Lakini bado Prince anatumia nguvu kubwa sana, energy kubwa sana, ili mradi tu Anna akubali kutoa ujauzito. Anna analia sana, anambembeleza sana Prince, lakini Prince anakuambia nampenda. Prince anampenda Anna, lakini bado hataki ule ujauzito kwa muda ule. Sasa swali ni kwamba ni kweli anampenda au anamuigizia tu? Kwa sababu maneno yake anakuambia Anna nakupenda sana, lakini kwa sasa hivi siko tayari kuweza kupata mtoto, wewe bado mdogo, wewe bado unasoma, yatakuharibia maisha yako, kwa hiyo ni bora zaidi utoe ujauzito. Lakini Anna anaweka vipingamizi. Neno la mwisho ambalo nilikumbuka kutoka kwa Prince ni kwamba Anna nakupenda sana. Swali ni kwamba ni kweli anampenda au ni vile tu anataka aweze kutoa ujauzito alafu baada ya hapo ajichenge, kwa sababu Prince amesema kama Anna akilazimisha kuendelea kubaki na huo ujauzito basi atafute baba wa kuilea hiyo mimba, lakini Prince kwa wakati huu hayuko sawa na hayuko tayari kabisa. So Anna anarejea kwa dada yake Sandra akiwa na huzuni mkubwa sana, lakini Sandra yeye ndio baba, yeye ndio mama, yeye ndio kaka, yeye ndio dada. Jambo ambalo analifanya ni kumpoza tu mdogo wake ambaye ni Anna, kwa sababu mama yake tayari ameshafariki dunia. Lakini muda huo mzee wake naye anaumwa sana, hivyo kila siku Sandra anapambana sana tena sana ili mradi aweze kupata pesa, aweze kumnunulia mzee wake dawa na pia maisha mengine yaendelee. Lakini imekuwa ni changamoto kubwa sana, akifikiria changamoto anazopitia, maisha ambayo anapitia, kukosa kugongwa na gari kila siku, mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli. Sasa sijajua itakuwaje, ataweza kufaulu huu mtihani, kwa sababu yeye ndio miongoni mwa watu ambao wanapambana zaidi kutimiza ndoto za familia yake. Lakini tayari Adrian ameweza kuingia kwenye maisha ya Anna, Ameweza kuingia kwenye maisha ya Sandra, ameweza kuingia kwenye maisha ya watu ambao ni maskini, watu ambao wanajitafuta, watu ambao wanaona kabisa pesa yao ni ngumu kuweza kuipata. Sasa wewe unazungumziaje kuhusiana na hili? Alichokifanya Adrian ni sahihi ama sio sahihi? Na vipi kuhusiana na mzee wake na Anna, atapona au ndo itakuwa bye bye, hawezi tena kupona? Na vipi Sandra akija kufahamu kwamba mdogo wake Anna ana ujauzito, ana mimba, hali ya kuwa bado anasoma, atachukua reaction vipi? Hali yake itakuwaje? Hemu niandikie kupitia comment section hapo, lakini pia kabla hujaenda kwenye comment section, nakuomba sana subscribe YouTube channel yetu ya Bongo Recap, na pia unikomentia hapo chini kwa kile ambacho unaona sasa hivi. Unamwombea sana nani, Anna au unamwombea sana Sandra au baba yake na kina Sandra? Na vipi hadi sasa hivi uko timu gani? Team Adrian au uko team Sandra? Kwa sababu bato limekuwa ni kubwa kweli kweli. Anna atafanya nini? Baba yake amezidiwa na yeye ana ujauzito pia. Sandra atafanya nini? Baba yake amezidiwa, amefukuzwa kazi pia, atapata wapi pesa? Hebu niandike kupitia comment section hapo, na maombi yako moja kwa moja yanaenda kwa nani, na pia uko timu gani hadi sasa? Hii ni Bongo Recap. Lakini bado Anna anakuwa mgumu sana kukubaliana na Prince kuweza kutoa ule ujauzito, huku akimwambia kwamba lengo lake ni kuweza kuendelea na maisha mema. Just imagine kama akitoa ujauzito ataendelea vipi? Lazima kuna kitu kitaingia, ile nafsi ya kuua itaanza kumtafuna, na ndio maana Anna hataki kabisa kuweza kutoa ujauzito. Anamwambia kabisa Prince, nifanye vyovyote vile, lakini kutoa ujauzito ndugu yangu mimi siwezi, siwezi kabisa kutoa ujauzito. Lakini bado Prince anatumia nguvu kubwa sana, energy kubwa sana, ili mradi tu Anna akubali kutoa ujauzito. Anna analia sana, anambembeleza sana Prince, lakini Prince anakuambia nampenda. Prince anampenda Anna, lakini bado hataki ule ujauzito kwa muda ule. Sasa swali ni kwamba ni kweli anampenda au anamuigizia tu? Kwa sababu maneno yake anakuambia Anna nakupenda sana, lakini kwa sasa hivi siko tayari kuweza kupata mtoto, wewe bado mdogo, wewe bado unasoma, yatakuharibia maisha yako, kwa hiyo ni bora zaidi utoe ujauzito. Lakini Anna anaweka vipingamizi. Neno la mwisho ambalo nilikumbuka kutoka kwa Prince ni kwamba Anna nakupenda sana. Swali ni kwamba ni kweli anampenda au ni vile tu anataka aweze kutoa ujauzito alafu baada ya hapo ajichenge, kwa sababu Prince amesema kama Anna akilazimisha kuendelea kubaki na huo ujauzito basi atafute baba wa kuilea hiyo mimba, lakini Prince kwa wakati huu hayuko sawa na hayuko tayari kabisa. So Anna anarejea kwa dada yake Sandra akiwa na huzuni mkubwa sana, lakini Sandra yeye ndio baba, yeye ndio mama, yeye ndio kaka, yeye ndio dada. Jambo ambalo analifanya ni kumpoza tu mdogo wake ambaye ni Anna, kwa sababu mama yake tayari ameshafariki dunia. Lakini muda huo mzee wake naye anaumwa sana, hivyo kila siku Sandra anapambana sana tena sana ili mradi aweze kupata pesa, aweze kumnunulia mzee wake dawa na pia maisha mengine yaendelee. Lakini imekuwa ni changamoto kubwa sana, akifikiria changamoto anazopitia, maisha ambayo anapitia, kukosa kugongwa na gari kila siku, mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli. Sasa sijajua itakuwaje, ataweza kufaulu huu mtihani, kwa sababu yeye ndio miongoni mwa watu ambao wanapambana zaidi kutimiza ndoto za familia yake. Lakini tayari Adrian ameweza kuingia kwenye maisha ya Anna, ameweza kuingia kwenye maisha ya Sandra, ameweza kuingia kwenye maisha ya watu ambao ni maskini, watu ambao wanajitafuta, watu ambao wanaona kabisa pesa yao ni ngumu kuweza kuipata. Sasa wewe unazungumziaje kuhusiana na hili? Alichokifanya Adrian ni sahihi ama sio sahihi? Na vipi kuhusiana na mzee wake na Anna, atapona au ndo itakuwa bye bye, hawezi tena kupona? Na vipi Sandra akija kufahamu kwamba mdogo wake Anna ana ujauzito, ana mimba, hali ya kuwa bado anasoma, atachukua reaction vipi? Hali yake itakuwaje? Hemu niandikie kupitia comment section hapo, lakini pia kabla hujaenda kwenye comment section, nakuomba sana subscribe YouTube channel yetu ya Bongo Recap, na pia unikomentia hapo chini kwa kile ambacho unaona sasa hivi. Unamwombea sana nani, Anna au unamwombea sana Sandra au baba yake na kina Sandra? Na vipi hadi sasa hivi uko timu gani? Team Adrian au uko team Sandra? Kwa sababu bato limekuwa ni kubwa kweli kweli. Anna atafanya nini? Baba yake amezidiwa na yeye ana ujauzito pia. Sandra atafanya nini? Baba yake amezidiwa, amefukuzwa kazi pia, atapata wapi pesa? Hebu niandike kupitia comment section hapo, na maombi yako moja kwa moja yanaenda kwa nani, na pia uko timu gani hadi sasa? Hii ni Bongo Recap. Lakini bado Anna anakuwa mgumu sana kukubaliana na Prince kuweza kutoa ule ujauzito, huku akimwambia kwamba lengo lake ni kuweza kuendelea na maisha mema.
Just imagine kama akitoa ujauzito ataendelea vipi? Lazima kuna kitu kitaingia, ile nafsi ya kuua itaanza kumtafuna, na ndio maana Anna hataki kabisa kuweza kutoa ujauzito. Anamwambia kabisa Prince, nifanye vyovyote vile, lakini kutoa ujauzito ndugu yangu mimi siwezi, siwezi kabisa kutoa ujauzito. Lakini bado Prince anatumia nguvu kubwa sana, energy kubwa sana, ili mradi tu Anna akubali kutoa ujauzito. Anna analia sana, anambembeleza sana Prince, lakini Prince anakuambia nampenda. Prince anampenda Anna, lakini bado hataki ule ujauzito kwa muda ule. Sasa swali ni kwamba ni kweli anampenda au anamuigizia tu? Kwa sababu maneno yake anakuambia Anna nakupenda sana, lakini kwa sasa hivi siko tayari kuweza kupata mtoto, wewe bado mdogo, wewe bado unasoma, yatakuharibia maisha yako, kwa hiyo ni bora zaidi utoe ujauzito. Lakini Anna anaweka vipingamizi. Neno la mwisho ambalo nilikumbuka kutoka kwa Prince ni kwamba Anna nakupenda sana. Swali ni kwamba ni kweli anampenda au ni vile tu anataka aweze kutoa ujauzito alafu baada ya hapo ajichenge, kwa sababu Prince amesema kama Anna akilazimisha kuendelea kubaki na huo ujauzito basi atafute baba wa kuilea hiyo mimba, lakini Prince kwa wakati huu hayuko sawa na hayuko tayari kabisa. So Anna anarejea kwa dada yake Sandra akiwa na huzuni mkubwa sana, lakini Sandra yeye ndio baba, yeye ndio mama, yeye ndio kaka, yeye ndio dada. Jambo ambalo analifanya ni kumpoza tu mdogo wake ambaye ni Anna, kwa sababu mama yake tayari ameshafariki dunia. Lakini muda huo mzee wake naye anaumwa sana, hivyo kila siku Sandra anapambana sana tena sana ili mradi aweze kupata pesa, aweze kumnunulia mzee wake dawa na pia maisha mengine yaendelee. Lakini imekuwa ni changamoto kubwa sana, akifikiria changamoto anazopitia, maisha ambayo anapitia, kukosa kugongwa na gari kila siku, mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli. Sasa sijajua itakuwaje, ataweza kufaulu huu mtihani, kwa sababu yeye ndio miongoni mwa watu ambao wanapambana zaidi kutimiza ndoto za familia yake. Lakini tayari Adrian ameweza kuingia kwenye maisha ya Anna, ameweza.